Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Nafikiri matokeo ya darasa la saba yalipotangazwa kuna baadhi ya shule na wanafunzi walifungiwa au walifutiwa matokeo. Sasa baada ya muda, baraza la mitihani lilitoa taarifa ya kusamehe wale wanafunzi na kwamba wakapewa muda wa kurudia mtihani. Na video hiyo ilitolewa, maelezo yaliwekwa wazi. Sasa ratiba ya mtihani huu ambao wanatakiwa kurudia imetoka, na ratiba inasema kwamba ratiba ya mtihani wa marudio wa kumaliza elimu ya msingi Primary School Leaving Examination Timetable ya Disemba 2022, ambayo siku itakuwa ni tarehe 21 mwezi wa 12, ambapo wataanza na English language, watafanya hisabati au mathematics pamoja na uraia wa maadili na maadili. Alafu tarehe 22 ndipo watafanya somo la Kiswahili sambamba na sayansi pamoja na maarifa ya jamii. Kwa hiyo ni siku hizi mbili ambazo ratiba imetangazwa na baraza la mtihani. Ni Jumatano ya tarehe 21 pamoja na Alhamisi ya tarehe 22. Kwa hiyo wazazi, hebu jaribuni kuwajulisha watoto wenu kwamba ratiba ya mtihani wa marudio imeshatoka. Namna ya kuipata, kama unahitaji kuiona ratiba hii, unaingia katika baraza la mitihani, yani utaingia katika search engine ya Google na utasearch baraza la mitihani, kisha utakuja hapa katika sehemu ya news. Hapa katika news nafikiri utaona hapa imeandikwa ratiba ya mtihani marudio kwa kumaliza elimu ya msingi. Kwa hiyo utaikliki na kuidownload na kisha utaiona kama nilivyokuwa naionyesha pale. Kwa hiyo ratiba imeshatoka kwa wazazi na wanafunzi ambao wanatakiwa kurudia mtihani. Kama umeelewa na umeenjoy, naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.